Katika imani na kuhusieni kushikamana na kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile ambavyo ninavyolazimika mimi kuihusia nafsi yangu katika hilo. Inna yawmakum hadha Allah tabaraka wa taala lisaimi farhatani, mwenye kufunga yoyote aliyefunga ana furaha za namna mbili. Idha aftara fariha, pale ambapo anapofutari na Mola wake atafurahi kwa sababu ya ile funga yake aliyofunga. Vipi mja siku ambayo atakutana na Mola wake atafurahi? Atafurahi kwa sababu hakika katika pepo kuna milango, katika milango hiyo yuqalu lahu arrayyan, kuna mlango unaitwa babu rayyan au babu saimin. Hii halafu likavutwa daftari lako, daftari lako lile lililovutwa ndani yake mna mema mengi. Sehemu ya mema hayo ni funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na funga nyingine umesoma, linavutwa lile daftari baada ya mja huyu kukabidhiwa daftari ambalo la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa hasaha, dogo na kubwa yote yamedhibitiwa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, Mungu anasema kila kitu.
Na ndugu mtazamaji, endelea kuangalia mambo mbalimbali yaliyoendelea katika msikiti huu katika siku ya Idi, na tukiongea na imamu wa msikiti wa Jamii Zanzibar Sheikh Abdallah Hamid, Allah muhifadhi, anaelezea machache kuhusiana na furaha yake katika siku ya leo. Jazakallah khair.
A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi muballighil amal al-muwaffiq ila salihil a'mal, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alladhi amara bihifdhil adyan wal 'uqul wal a'rad wal ansab wal amwal wa naha 'an ida'ati shay'in minha aw ta'ridha lizawal, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu الهادي من الضلال الذي نسخ بملته مللا وطوى بشريعته أديانا ونحلا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين سلكوا سبل ربهم ذللا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في محكم كتابه التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, hakika mkinishukuru nitakuongezeni na mkinikufuru adhabu yangu ni kali, hamuiwezi. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kushukuru katika siku tukufu, siku adhimu, siku ya Eidul Fitri. Hii ni siku kubwa, siku ambayo Mwenyezi Mungu huwalipa waja wake, siku ambayo Mwenyezi Mungu huwasamehe waja wake wote wale ambao waliojitahidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wakafanya yale yanayomridhisha. Bila shaka tunapoangalia katika Idi hii ya 1443, mwaka 1443 Hijiria, ambao ni sawa na mwaka 2022 Miladia. Idi hii tumepata msisimuko mkubwa, tumepata hudhurun mukathafa, yani mahudhurio makubwa mno katika msikiti wetu huu wa Jamii Zanzibar. Kwa hivyo mahudhurio kama haya ilikuwa tunawanasihi na kuambia Waislamu wajitahidi mahudhurio kama haya yawe katika sala za Ijumaa na katika sala nyinginezo, wajitahidi na isiwe kwa Idi ya mwaka huu tu, na isiwe pengine ile lugha inayosemwa kwamba Idi inaswaliwa kitaifa mwaka huu ndio ikawa watu wanamiminika wakawa wengi, lakini Idi zote watu wawe wengi, kwa sababu huu ni msikiti mkubwa, ni msikiti wenye nafasi kubwa, watu wataswali ndani, wengine wataswali katika uwanja wa kike kiume. Kwa hivyo tujitahidini kuja na tuujaze msikiti na ili tupate baraka zaidi, na tukumbuke kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man asa Allaha yawma al-Eid fakaannahu asahu yawma al-wa'id, mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu katika siku ya Idi basi ni kama kwamba amemwasi siku ya Kiyama. Yaumul Eid yaumul akli washurbi wa dhikrullahi ta'ala. Siku ya Idi ni siku ya kula vya halali, kunywa vya halali na kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Falaisa al-Eidu liman tamatta'a bishahawati Walabisa fihi thawba aljadid, hapana idi kwa mtu ambaye anastarehe kwa starehe za haramu akavaa nguo mpya. Laisa alidi liman aqa liwalidayhi fahurima ar-ridha fi hadha al-yawm al-mubarak as-sa'id, hapana idi kwa yule mwenye kuwaasi wazee wake wawili akanyima, kwa yule ambaye anaonea kijicho watu na kuwaonea husda katika neema mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu amewapa katika neema zake. Kwa hivyo innamal idu liman khafa rabbahu wa maulahu wa talaba ridahu, Idi ni kwa yule mwenye kumhofu Mola wake na akatafuta radhi zake. Innamal idu liman yattaqi madhalim alibad, Idi ni yule kwa mtu ambaye anajieka mbali, anajiengua, anajiepusha na waja waliokuwa madhalim. Innamal idu liman khafa yawma tanad, hakika Idi na kwa yule mtu ambaye anaogopa siku ya kishindo, siku ya Kiyama. Kwa hivyo tujitahidini sana kufanya.